Check, cheka tena. Check, check, cheka tena.
Wapi? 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 Brrr. Ndio mambo ya tiles hayo.
Mbali ndugu yangu. Habari zenu jamani? Mko poa? Haya mambo haya. Nimekusikia. Eti anamnong'oneza mwenzie, wewe mbona kama nishawahi kukuona kisimusimu? Ndio. Ndio. Sasa kama shule ikiwa ngumu nifanyeje? Tafuta alternative, au sio? Shule ikikukaba unatafuta kitu kingine. Au sio? Unajua wanafunzi kama wanafunzi wengi hapa tumepita form 6, si ndio? Simwangalie jirani yako bwana. Tumepita form 6, tumepita form 4, si ndio? Tumepita. Unajua tulivyokuwa kule form 6, form 4 tulikuwa tuna matarajio, tuna ndoto, Tunataka tufike chuo, Na chuo tunajua kuna nini? Kuna mkopo. Kuna nini? Mkopo. Watu wanakuwa na mandoto. Nikipata ule mkopo, najiona na drive. Najiona nimejenga. Au sio? Na mimi nilikuwa ni mmoja wapo, sikufichi. Na ngoja nikwambie, najua mna wadogo zenu, si ndio? Mna wadogo zenu wako form 6, wako form 4. Watie moyo, waambie inawezekana. Inawezekana. Na mimi ni mfano. Mimi ni mfano halisi. Mimi ni mfano halisi. Niko hapa mfano halisi. Nilikuwa na ndoto kama hizo. Sasa hivi niko mwaka wa 3. Mwezi wa 10 hapo nitaingia mwaka wa 4. Na gari. Nipongeze basi. Na nyumba. Na hivyo vyote hivyo nimeanza kuviota jana. Kwa hiyo watie moyo, inawezekana. Amina. Amina. Inawezekana. Usikate tamaa bwana. Alafu wanachuo unajua ukiwa chuoni kuna maisha fulani hivi amazing, au sio? Ambayo hata ukitoka huko baadaye unaweza kwenda kuyasimulia tena na tena, au sio? Uongo uongo. Kuna maisha fulani unique, au sio? Wanachuo wastaafu mpo? Mpo? Fanyeni mkalipe mikopo hiyo. Maana tunakwama. Mimi mpaka sasa hivi sijapata boom mpaka leo. Mambo hayaeleweki. Nadaiwa na madeni mpaka mengine. Naweza nikamuona hapa anayemdai kule. Madeni. Sasa unakuta maisha ya chuo ni unique. Ngoja nikwambie kitu cha kwanza ambacho kinafanya maisha ya chuo yawe unique. Kitu cha kwanza, unajua boom likitoka. Boom lile likitoka boom. Mkoa na vitongoji vyake watajua. Watajua maana wanafunzi wanabadilisha hadi miondoko. Unajua wakiwa wako kwenye kile kipindi cha ukata. Ukata. Nimesoma Kiswahili? Mtajua tu waliotoroka shule hapa. Kipindi kile cha ukata, hakuna kitu, mifuko imekauka, mifuko imetoboka. Kile kipindi unakuta wanafunzi wanatembea namna hii. Boom likitoka, wananchi wana pay attention, wanatembeaje? Utaona tu wanafunzi. Yaani hata wale wasiokuwa na vitambi, vitambi vinatoka ghafla. Alafu sasa apigiwe simu sasa. Hello. Bwana lishatoka. Wewe si unajua bwana. Si ndio tunashikilia uchumi wa hii nchi. Unashikilia uchumi wa nchi wewe huna hata 100. Eti tunashikilia uchumi, unashikilia uchumi wewe. Jambo la pili ambalo linafanya maisha ya chuo yawe unique, ya namna yake, Ambayo hata baadaye huko unakuja kusimulia. Chuoni, ngoja nikwambie, baba pengine hujawahi kusikia hii. Chuoni, ndio mahali pekee ambapo mkate wa buku, unajua mkate wa buku? Mkate wa buku unatumika kama dozi ya Panadol kutwa mara 3. Yaani utasikia siku moja nilienda kwa rafiki yangu bwana, nikaenda kumtembelea, ndio siku niligundua I see kutwa mara 3 ipo. Nimekwenda kwa rafiki yangu mzee, siku nimefika pale, hey, vipi mambo yanaendaje? Ah, safi bwana, bwana karibu karibu bwana. Tukapiga story pale, naona muda unaenda alafu hata sikaribishwi chochote. Akasema nini kinaendelea? Naangalia hivi naona kuna mkate wa buku pale mezani. Nikamwambia sasa mwanangu, vipi tunaweza tukashiriki hapa? Akasema ah, Mwanangu huo ni kutwa mara tatu. Kwa hiyo hapo ukigusa tu umenivurugia bajeti. Kaambia, sasa hiyo kutwa mara tatu inakuwaje? Mwanangu, si 4 mara tatu. Kwani wewe hujui? Asubuhi, mchana na jioni. Siku imeisha hapo mwezio huo napiga mahesabu ya kesho. Nikasema, hey, I say. Kwa hiyo ni siri ya pili nimekumegea. Alafu unajua najiulizaga, hivi kwa nini wanachuo sisi hatusomi Biblia? Kwa nini hatusomi Biblia? Unajua Biblia inakufanya unaenda deep, unazama deep, au sio? Wale wanaosoma Biblia wananielewa. Unazama deep, wakati mwingine unatoka nje ya box. Hebu mwambie jirani yako nje ya box. Nje ya box. Unatoka nje ya box kwa sababu unajua hapa tulipokaa unaweza ukamsikia mwenzio anamwambia mwenzake, unajua bwana, Dingi Adam alizingua sana. Dingi Adam alizingua. Yaani ningekuwa mimi pale mwanangu, mimi nisingekula lile tunda, ningekaza. Nisingekula lile tunda mwanangu, ningekaza. Lakini unajua ni rahisi wewe kusema hivyo. Ni rahisi wewe kusema hivyo kwa sababu leo hii unaelewa kilichotokea baada ya pale, au sio? Lakini Adamu mwenzio ilikuwa ndo mara yake ya kwanza. Yaani kila kitu, yeye ndo binadamu wa kwanza kwenye kila kitu, yaani alikuwa anajifunza kila kitu mara ya kwanza. Mwenzio alikuwa hajui kama kuna kuvaa. Na mimi sijaona kwenye Biblia kama kuna mstari umeandikwa eti ikawa siku ya kwanza mchana usiku Bwana Mungu akamfundisha Adamu kunyoa. Sijaona. Niambie jamani, Mchungaji, kuna hiyo sehemu? Mimi sijaona Bwana Mungu akamfundisha Adamu kunyoa. Hakuna. Alafu Adam kaishi miaka mingapi? 930. Miaka 930 yule mbaba hajawahi kukata nywele. Pata picha hilo zigo kichwani lilikuwaje? Aya, achana na nani hapa kichwani. Hilo devu lilikuwaje? Mimi na uhakika yani kuna wakati alikuwa analiacha devu ushirika wa neema, anawaambia wanao, aise, nendeni ushirika wa neema mkaniletee devu langu. Watoto wanaanza kupiga mbio. Sasa hapo uko maduka ya juu, hujaenda maduka ya chini. Inabidi usome Biblia alafu utoke nje ya box, au sio? Utoke nje ya box. Dada kanielewa kweli, yani umebarikiwa. Amina. Amina. Inatakiwa utoke nje ya box bwana. Soma Biblia. Umesikia? Unajua kuna wakati waga nakaa natafakari. Natafakari katika utulivu. Alafu Bwana Mungu ananiambia, unajua kijana wangu, unajua kijana wangu, mimi nacheza na nyakati. Hebu mwambie jirani yako, Mungu anacheza na nyakati. Haleluya, Mungu anacheza na nyakati. Na kwa nini nasema hivyo? Wewe imagine, yani kama Yesu angezaliwa nyakati hizi, hey, sijui nani angemwamini. Sijui nani angemwamini. Kizazi cha .com, sijui nani angemwamini. Mungu anacheza nyakati. Anaangalia kipindi hiki. I say, oh, ukienda kule hao hatakuelewa. Unaona? Kwa hiyo someni Biblia, mtaona mambo ya ajabu, hamtaamini. Haleluya. Haleluya. Hey. Achana na hilo sasa, achana na hilo. Unajua sisi Wakristo sawa, tunatumia ishara ya msalaba. Kwa sababu gani? Yesu alikufa wapi? Msalabani. Haleluya. Yesu alikufa msalabani. Kwa tunatumia ishara ya msalaba. Sasa wakati mmoja huko heaven huko, kabla ya yote heaven huko, Mshua akaitisha kikao. Wakajikusanya pale kina Gabrieli, kina Michael. Nini? Jamani, Mshua akaitisha kikao, wakajikusanya pale na Yesu naye akaenda. Tumsikie Mshua anasemaje. Mshua akakaza siku hiyo. Akakaza jicho. Mbia, aisee, nyinyi mko hapa mnakula raha, lakini wadogo zenu huko chini wameshakata fuse. Sasa ni mtume nani basi akawaokoe? Kukawa kimya mbinguni. Kimya. Hey. Akajitokeza mtu mmoja jina lake Yesu, akanyosha mkono, nitume mimi Baba. Mshua akageuka akamwangalia, akamwambia, safi sana kijana, una moyo wa ushujaa, ukawaokoe wa vijana maana wamekata fuse.
Basi Yesu akasema niko tayari. Mungu akamwambia sasa kuokoa hawa, si unajua lazima ufe. Yesu akafikiria akasema, ya, najua na niko tayari. Niko tayari kufa kwa ajili yao. Haleluya. Haleluya somebody. Niko tayari kufa kwa ajili yao. Akasema sasa unaweza ukachagua kufa kwa aina mbili. Kufa kwa aina mbili. Chagua mojawapo kati ya hizi mbili. Yaani pale Yesu ndo alifanya uamuzi. Yaani alicheza kama Kagere. Yaani alicheza kama Kagere. Umeona? Akachagua kufa msalabani. Otherwise kama angechagua kufa kwa manyuki na madondora, sijui leo hii tungekuwa na ishara gani sisi wa Kristo. Maana sasa hivi tunafanya hivi kwa sababu alikufa wapi? Msalabani. Sasa pata picha, amekufa kwa manyuki yenye sumu. Tungekuwa kanisani, mtumishi amehubiri, amemaliza, anafunga sala ile kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani nina imani ishara tungekuwa nayo wakati huo ingekuwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana ndio namna ambavyo angekufa Yesu kama angechagua kufa kwa manyuki. Kwa hiyo alicheza kama Kagere. Alicheza kama Kagere. Haleluya. Basi huo ni muda wangu.
Check, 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 cheka tena. Check, check, cheka tena.